Siku maalum kwa dada yetu Dida, au sio?
Ndio.
Neno lolote kwanza mambo ya kumtia nguvu Dida.
Dida mtu mzima anajua kila kitu, sina haja hata kumwambia lolote. Kishaolewa ndoa mbili tatu sijui. Kwa hiyo ni mtu mzima anajua kila kitu. Sina haja kumwambia kitu.
Au sio? Okay.
Najua lakini inshallah mimi namwombea dua tu Mwenyezi Mungu amjalie ndoa yake iwe ya kheri, akae na mumewe muda mrefu, afya mzike, afya wazikane.
Allah, mashallah.
Inshallah.
Okay, Dida hii ni ndoa yake ya tatu kama sikosei. Watu wanasema maneno mengi pengine, Dida bana ndio yale yale kama zamani.
Kawaida hiyo kusema watu kawaida, hauwezi kuacha kusoma, lakini binadamu unapokaa na unapoolewa ndoa tatu au nne, sio kama unataka, lakini wale unakuwa nao wanakuwa unafika ndani tabia zinabadilika, wanakuwa hawakufai, ndio unaamua kuachwa, unatizama riziki Mwenyezi Mungu atuelete. Pengine hii itakuwa ndoa yake ya kheri, ataishi vizuri.
Mashallah, mashallah. Kwanza hongera, tumeona gari yetu mpya na mtoto wetu Zuchu.
Asante, nashukuru.
Nzuri, imesimama kweli kweli.
Nzuri.
Eh.
Nashukuru.
Au pengine unauliza mama yetu HadijaKopa na binti Zuchu. Unaongea na Zuchu kuhusu masuala ya ndoa?
Siwezi kuongea naye, mtu mzima, siku anataka ndoa itafika tu inshallah. Siongee naye kuhusu ndoa.
Lakini unatamani aingie katika ndoa.
Yule mwanamke itafika wakati ataingia kwenye ndoa, wakati bado.
Naam, jamani.
Okay, nisimamie hapo kwenye ndoa, ukiwa kama mzazi ambaye unatamani kama ulivyosema unatamani mtoto wako aingie kwenye ndoa na vitu kama hivyo. Kuna ile kumshauri mwanangu, mwanaume ambaye unataka kuolewa.
Hapana ushauri, Mwenyezi Mungu akiwa kasimamisha tu itafika tu siku. Huna haja ya kumshauri.
Basi pengine vigezo ambavyo natamani Zuchu aje kwa mume ni gani?
Mume atakayempenda, atamsimamia kwenye shughuli zake, atupenda wazee wake na atupenda ndugu zake.
Eh.
Yeah.
Sawa.
Haya, asante.
Na we kidogo watu wani waharibifu shughuli lazima tuwepo kwenye shughuli kama hizi.
Karibu shule imefika, lakini vigezo walisema kwamba vigezo vizingatiwe Juma.
Ndio maana hata shuleni kuna wale mazuzuzu, kuna darasa A, B mpaka D. Kwa hiyo sisi watu wa kuharibu shughuli lazima tuwepo kuchanganya changanya marangi kama hivi.
Kwanza Juma, una neno gani kwanza kwa shule? Kwanza unaionaje shule ya leo? Shule ya leo unaionaje Juma?
Safi kabisa, alhamdulillah. Sijaingia ndani ndo nimefika. Kwa cha ndani siyajui. Kwa natarajia nikishaingia ndani ndio nitakuja kujua ndani kuna nini.
Sema sio. Maana mimi ile container nimeshusha gari yetu mpya. Ile ni 0 kilomita Juma.
0 plus kilomita. Sio 0 kilomita, unakosea. 0 plus kilomita.
Sema sio. Rolls Royce inakuja lini?
Nipe kama wiki tatu. Ndani ya wiki tatu mwezi chuma kinakuja. Hatuongei, tunafanya kwa vitendo. Yaani bado tunawaambia wale wanaongea ndio watazidi kuumia vichwa, kwa sababu mzigo ndio kwanza upo njiani unafika. Watulie. Waandae tu dawa za maumivu.
Na price rate jet iko pale pale.
Hiyo mambo ya jeti sasa sijafahamu. Mimi nazungumzia magari. Swala la jeti kama litakuja alhamdulillah. Ndio maana sasa kuongelea kitu ambacho sikijui. Ila gari mnayoitaka inakuja 100%.
Juma, wanasema kwamba lile gari ambalo anamiliki bosi ni gari ya kawaida sana. Wewe unawaambiaje wa Mbeya kwamba wanasema gari ya kawaida sana?
Aliyesema kawaida nani?
Wakina Mange Kimambi
Yeye ana usafiri gani anaendelesha huko alipokuwa? Yeye Uba mavyanya jipake.
Wanasema lile gari ni Uber.
Uba rais mstaafu wa nchi ile ambaye anaishi yeye kama mkimbizi ndio alikuwa anatembelea. Tuache unafiki. Yeye anajulikana ni mtu wa kubeza tu, akubaliki matokeo. Umeelewa vizuri? Sasa hivi natakiwa akubali matokeo kwamba mtu kafanya kitu kizuri inabidi afanye matokeo, aseme sawa mdogo wangu umefanya kitu kizuri. Sio kubeza uba, sio nini. Sio watu tumetembea nchi tofauti. Mauba tunayajua, mabajaji tunayajua. Kwa hiyo asifanye watu malimbukeni, atawapata hao wageni wa Instagram. Sisi hatuwezi kutupata sababu kila siku tunatoka nje ya nchi. Uba gani ile wewe? Ache lo. Yeye mwenyewe anatembea usafiri gani? Yeye anapolala mnapajua nyewe.
Tunafahamu.
Sasa kumbe
Kwani maisha yake kule yako vipi?
sio wakimbizi. Wakimbizi wanakaa wapi? Mpaka apate danga ndio alimweke ndani leo. Akichunda anashinda kwenye makaunta mabaa. Anadanga. Hivyo kwa kawaida kwa acha yani yeye anavyomuongelea sasa ajui. Yeye anavyomuongelea Diamond ndio anampa nguvu ya kufanya kitu kilicho kizuri. Yaani sisi tunamuomba aendelee kumuongelea.
sema kwamba mpaka ashushe G-Wagon ndio ataamini kwamba kweli Diamond tajiri.
Babake ashatembelea Jiwago. Anaijua. Yeye mwenyewe ashai kuipanda hata kwa dharura au anayaona kwenye TV.
Maana msitishike na watu wapo sijui Marekani sijui wapi. Jamani, wengine wa maisha magumu, wana maisha magumu. Angeanza kwanza kubadilisha wigi yake afu ndo aje kuongelea magari. Wigi ile ina miaka 6 au 7 tu zake mpaka wanakuwa wale. Hajabadilisha.
Kwa mali yake ana mawigi mengi ila anapenda.
Ana wigi nyingi wapi? Wigi moja lile lile. Lini kabadilisha wigi? Unamuona? Nywele zake zenyewe zimeanzia utosini huko.
Kile Juma.
Na pia tumeona leo Diamond katoa nyimbo na Tanzania, Kenya.
Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Despacio.
Yaani kaka vipi interview? Anjo, njoo.
Ndugu yako Hamisi.
Mambo ni balaa.
Mambo ni moto.
Mambo ni moto.
Nani huyo?
Ata Chibi Designer number 1. Wajina wangu. Sema jina langu halisi sio hilo. Au majina mjini. Abdul. Wewe nifanyaje? Unajua bosi akimaliza hapa na mimi naondoka.
Okay. E bwana, Mike Bongo 24 inazidi kufanya vizuri na tunakutana na exclusive nyingi. Tumebahatika kukutana na ndugu yetu. Mambo vipi?
Mambo poa poa.
Umependeza sana.
Asante sana.
Nani kakufanya umedai?
Las paredes de tu laberinto.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.